Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Na hayo yakijiri, Rais William Ruto amewakashifu vikali wakosoaji wake pamoja na wale wanaodaiwa kupanga njama za kuipindua serikali yake, huku akisisitiza kuwa majaribio hayo hayatafaulu. Akizungumza katika eneo la Kilimani, Nairobi, wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Rais alisema hataruhusu taifa kuzama katika uharibifu. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Watajua hawajui.
Wacha wajaribu. Hayo si maneno yangu bali yake Rais William Ruto akitangaza vita kwa wakosoaji wake na wale ambao amewataja kujaribu kumwondoa madarakani kwa nguvu na isivyo halali.
Ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu.
Rais alizungumza katika eneo la Kilimani jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu, ambapo alikariri kuwa hatawapuuza tena wale wanaoingiza nchi kwenye uharibifu, akiwashutumu kwa kukosa subra kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
Na kama wako na mpango, si tukutane 2027? Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027. Njia ya mkato hapa katikati hakuna.
Rais aliwashutumu viongozi kutumia vijana kusababisha fujo na vurugu kwa kisingizio cha kutaka utawala bora, akisema kuwa mabadiliko pekee ya utawala ni kupitia kura na si maandamano.
Hii ni nchi ya demokrasia na wananchi ndio wanaamua kwa debe uongozi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuamini, hatuwezi kuamua ati uongozi wa Kenya kupitia fujo ama kupitia vita ama kuharibu mali ya watu wengine. That is not going to happen in this country.
Wakati huo huo, aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, wakati wa mkutano na wanahabari katika makazi yake ya Karen, alijibu madai ya Rais William Ruto kuhusu madai ya njama ya kupindua serikali.
We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means.
Chichi Josephine, TV47.